Kwa sasa hivi hapa duniani ukiacha Yanga, ukimwacha Diamond Platnumz na The Royal Tour, hakuna kitu kingine kinajulikana kinachotoka Tanzania. Wao waendelee kushangilia George Mpole kuchukua kiatu, lakini sisi tumebeba ngao ya jamii, tumebeba ligi, leo tunabeba FA na hela tuliopata kwenye ligi, waliochukua sijui misimu minne, hela haijafika. Kwa hiyo tunawaambia hivi wajipange, na msimu ujao kuna timu zitasusa kuja uwanjani kutokana gani? Usajili si mnauona jamani? Usajili si mnauona? Kuna Aziz Ki. Mmeshasikia sijui nani Joyce Lomalisa kaingia. Aziz Ki sijui anaingia, kina Kambole. Kuna watu watapigwa 12 square. Mimi nakwambia msimu ujao ni mbaya tu. Piga kelele!
Ni mabingwa tena wa kihistoria, timu kubwa ambayo haijawahi kushindwa.
Yes. Eh. Ndio.
Wewe ukiangalia wewe mwenyewe mwenzetu ile ni mtu wa kutapatapa, eti tumechukua mara 4 sijui mara 2.
Ndio.
Sasa wewe hutaki kupiga hesabu, mtu kachukua mara 28.
28.
Mara 28 ukiingia kwenye rekodi kakufunga nyingi zaidi.
8. Ndio.
Kwenye magoli kapigwa mengi zaidi. Sasa wewe unakuja kuongea sijui mara 4 wanajifariji fariji sijui nini. Haji Manara mwenyewe.
Kwanza mmepokeaje Mayele kukosa kiatu cha ufungaji bora msimu huu?
Sisi tumepokea vizuri Mayele. Mayele ni kama mfungaji bora tu kwa sababu ni mfungaji bora wa Yanga.
Wa klabu.
Wa klabu ya Yanga. Na hapa tunavyoongea hata timu zingine hapo nadhani ni George Mpole naye ni mzawa, tunaweza tukasema tu in short basi kiatu kibaki nyumbani.
Kiatu kibaki nyumbani.
Historia iandiki.
Ila wao upande wa pili wamechukua kombe la George Mpole. Na wao washangilie kidogo. Ila Mayele atabaki ni mfungaji wa Yanga.
Washangilie kidogo.
Mfungaji safi kabisa wa Yanga. Kwa hiyo hapa tunaposema magoli 16 tumepokea vizuri.
Magoli 16. Assist 4.
Sasa na leo ndio Arusha. Hapa Arusha kama kawaida mwanangu, lazima mtu akae. Hawa wagosi bana sijui wameungana na ndugu zake, sijui baba yao kutoka wapi Msimbazi.
The Pearl of Africa.
Bwana wametoa mpaka hela ya nani?
Wewe ni mwenyeji wa hapa hapa Arusha.
Hapa hapa Arusha mwanangu.
Hebu waambie watu wa Arusha kwa lugha ya Arusha waje uwanjani kushuhudia mechi hii.
Watu wa Arusha, naongea Kiswahili na wale ambao hawajaja kwa mimi sio Mwarusha, mimi ni
Mimi nataka waambie watu kwa lugha ya Arusha.
Uso Masayo.
Arachuga mocho. Nasema watu wa Arusha, njoeni hapa kwenye mechi leo. Leo ni mtu anakufa pamoja na ndugu yake, wameungana lakini wote wanakufa.
Wana
Oye!
kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine.
Anafia Arusha, anaenda kuzika.